Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma katika kuelekea kipindi hiki cha sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya imekuwa kikiendesha operesheni kali kwa magari. Kwa kuanzia tulianzia tarehe 1 mwezi wa 12 2024 ambapo tulikuwa tunaendesha operesheni ya magari makubwa, malori yanayobeba makaa ya mawe. Lakini sasa leo tarehe 10 mwezi wa 12 2023 tumefungua rasmi ukaguzi wa mabasi, magari ambayo yanabeba wanafunzi, abiria ambao ni wanafunzi. Hawa ni wanafunzi wa nasare, wanafunzi wa shule ya msingi na wanafunzi wa sekondari. Nia hasa ni kuhakikisha kwamba tunakagua ya magari na yale ambayo yana kasoro, tunahakikisha kwamba yanafanyiwa na marekebisho hizo kasoro zao kabla shule hazijafunguliwa. Kwa jumla ya magari 29 yameshakaguliwa, magari 13 yameonekana yana changamoto, ni mabovu, yanatakiwa kufungiwa kabisa, lakini magari 8 yana changamoto ndogo ndogo ambayo yanatakiwa kufanyiwa marekebisho kabla hajaingia kwenye barabara. Lakini sambamba na hili, katika mwezi huu tumefanya operation ya kukagua vyuo ambavyo vinatoa hawa madereva wanaoendesha magari, na katika hivyo vyuo tulivyovikagua, vyuo viwili vimeonekana havifai kabisa, tumevifungia kutoa mafunzo ya udereva. Na vile vile baada ya zoezi hili la kukagua hizi shule, tunaenda kukagua mabasi ya abiria, mabasi yote ya abiria. Kama mnajua kipindi hiki mabasi mengi yanatumika kwa sababu watu wanatoka nje ya mkoa na wengine wanaingia katika mkoa wetu. Ni hasa ni kuhakikisha kwamba magari haya mabovu hayaingii barabarani, lakini vile vile kuhakikisha madereva ambao hawastahili kuendesha magari hawaendeshi, kwa sababu nao tumewakagua madereva wote, na bado tunaendelea kufanya ile zoezi la kuwakagua, na mpaka sasa hivi tumefungia leseni 5 za madereva watano tumezifungia. Hawa tumeonekana wana makosa mbalimbali ya usalama barabarani na hivyo hawafai kuendesha hivi vyombo vya moto. Zoezi hili ni endelevu, hatua kali zitaendelea kuchukuliwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na usalama wa vyombo vyetu vya moto, lakini madereva wote hawaendeshi kwa mazoea vyombo vyetu vya moto, viwe ni vile ambavyo vinabeba wanafunzi, vile vile ambavyo vinabeba abiria, lakini vile ambavyo vinabeba mizigo mikubwa kama inayoenda ndani na nje ya nchi, vyote tunachukua hatua. Tutaendelea na zoezi hili mpaka tuhakikishe tunafika mwisho wa mwaka huu na kuingia mwaka unaofuata.
Hapo gari ile ya mapungufu litaenda kutengenezwa vile vitu ambavyo nini tumeviainisha kwamba vina mapungufu. Wewe kama dereva wa gari la wanafunzi umepewa dhamana kubwa ya kuwaendesha hao wanafunzi. Watoto wale ni wadogo. Watoto wale wanaweza kuwa wanatambua kabisa hili ni tatizo, lakini wakashindwa kukuambia. Mwingine anaona, mwingine anaita anko anko ili analijua akaacha, na wewe ukakengeuka ukafanya ndivyo sivyo, si ndio eh? Kwa hiyo baada ya ukaguzi huu tutakuja kufanya ukaguzi wa mara ya pili kwa ajili ya yale magari ambayo tu ni yatabainika yana mapungufu. Lakini sasa tunaamini shule zikifunguliwa mwezi Januari utakuwa msimu wa nini? Wa masika. Dereva, jitahidi kufuata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Kipindi cha masika kunakuwa na maji na mito mingi inakuwa na maji. Kwa hiyo wewe uchukue tahadhari unapoendesha hilo gari. Kama unapita njia hii, unaona njia yako hiyo imejaa maji, na usikazanie kupita njia hiyo. Tafuta njia mbadala, hata kama ni ya kuzunguka, ili kusudi nini? Uweze kufika salama, kuwafikisha hao watoto shuleni salama, lakini vile kuwarudisha nyumbani salama. Watoto wale wana ndoto zao, lakini hata wazazi wao nao wana ndoto na hao watoto wao. Kwa hiyo wewe usiwe chanzo cha kusitisha ndoto za watoto hao. Tunatarajia hawa ndio taifa la kesho. Tuko pamoja jamani? Lingine, tunapowavusha watoto barabarani, hususani unaenda kumchukua mtoto kutoka nyumbani kwake au kipindi kile unachorudisha. Mara nyingi sana nimeona dereva au msaidizi wako anaposhuka kumvusha mtoto barabara, anakuja kusimama nyuma ya gari, si ndio? Niwaonyeshe kidogo hapa.
Huyu anaosaidia anachungulia hivi, si ndio? Alafu una tuko pamoja eh? Tendo la kukaa huko nyuma ya gari unachungulia ni hatari, hatari zaidi. Kaa ule upande ambao gari zinazotoka upande wa pili unaziona, lakini na upande huu unaziona. Na huyu mtoto mvushe barabara, maliza kabisa, usimwachie katikati. Tuko pamoja madereva? Tuko pamoja? Ndio. Basi mimi natakia kazi njema na zoezi hili la ukaguzi liende salama, si ndio eh? Tutoe ushirikiano kwa wakaguzi wetu wa magari ili kusudi tufanikishe zoezi hili. Lengo letu sio kukukomoa, lengo letu ni kuhakikisha chombo chako kinakuwa salama. Kwa hiyo kama kuna matatizo yoyote yaeleze kwa yule mkaguzi wa magari ili kusudi nini gari yako liweze kurekebishwa. Sababu kuna mwingine unashindwa kutoa matatizo ya gari lako ukasema tajiri bwana hatanielewa vibaya. Kwa hiyo unaficha yale mabovu mengine. Tuko pamoja? Kwa hiyo kuwa muwazi kwa mkaguzi wa magari ili kusudi nini gari lako liweze kubainika yale mapungufu ili kusudi tuweze nini kuyarekebisha.
Kwa jina naitwa Yasini Nungu, dereva shule ya Dipo. Kwanza kabisa nampongeza mkuu wetu Milanzi kwa sababu mimi mwenyewe kwa macho yangu tumewahi kukaa gari moja basi na kuona jinsi utaratibu wa mabasi unavyokwenda. Na kuhusu sisi madereva wa shule, tunachoangalia sana kwamba tuangalie usalama wa watoto pamoja na vyombo vyetu vya usafiri viwe salama. Nashukuru tulimwomba mkuu awe anatufanyia semina kila baada ya miezi miwili na hayo anatekeleza. Kwa hilo naona anakwenda vizuri.
Madereva hii kwetu ni kama ufahari, sababu kwa mabosi wengine unaweza ukawa unampa changamoto ya gari akaona kama unafanya makusudi, lakini kwa kitendo hiki cha jeshi la polisi na serikali kwa ujumla kutuita sehemu kama hii, na sisi tunakuwa uhuru na sisi tunakuwa uhuru wa kumwambia askari, bwana, gari yangu ina changamoto hii, changamoto hii. Vile vitu vinavyoandikwa ukimpelekea bosi kwamba kuna moja, mbili, tatu, wamesema polisi, bosi anaamini kuliko tungemwambia sisi kama sisi. Kwa hiyo kwetu sisi inakuwa ni ufahari madereva na magari yanarekebishwa kwa wakati, sababu inakuwa ni wito kutoka polisi na shule inaamini kwamba tusipofanya hivi hatutapata namba. Wakisha baada ya kumaliza ukaguzi wanatoaga namba za gari, wakishamaliza kufanya marekebisho tunarudishiwa namba. Kwa hiyo nafikiri kwetu imekuwa ni jambo jema sana.